Shangilie Bwana kwa kelele za shangwe na vigelegele na vifijo. Baba, karibu.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nimeoshwa. Sema tena, kumtegemea Yesu. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake. Yesu, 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 namwamini, nimepona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, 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 Yesu namwamini, nimepona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Ahadi zake kweli. Haleluya. Ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli. Naomba tukae. Karibu tena katika nyumba ya Ufufuo na Uzima. Ni Jumapili ambayo Mungu ametujalia tuweze kujifunza neno la Mungu katika safari yetu njema ya kwenda mbinguni. Na kama nilivyokuambia kabla sijafundisha, kuna mambo mawili matatu ambayo ni vizuri niyaweke sawa sawa. Kama unavyofahamu, wiki hii maji mengi sana yalipita chini ya daraja, lakini daraja halikumomonyoka. Sawa sawa, eh? Unakumbuka tu, natakiwa niwafahamishe kama rafiki zangu. Nasema siku zote hapa ni ibada ya kanisani, na mimi ni mchungaji na askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Kwa hiyo ninapozungumza hapa kanisani, naongea na familia ya Ufufuo na Uzima, na hajazaliwa bado wa kunizuia kuongea na familia hii. Narudia tena, wa kunizuia kuongea na familia hii bado hajazaliwa na hatazaliwa, kwa sababu hii ni familia ya Mungu na ni kanisa la Mungu. Kwa ni muhimu sana kuelewa hayo. Unaweza kucheza na vitu vingine vyote unavyoweza, lakini hii ni kazi ya Mungu na ni familia ya Mungu. Mwambie mwenzako, hapa sio habari maelezo hapa. Hapa sio habari maelezo, hapa ni kanisani. Na aliyekuja hapa umeingia kanisani. Na aliye kwenye mtandao unaweza kuingia kwenye mitandao mingine. Kuna mitandao mbalimbali. Ukiingia tu kwenye YouTube ya Ufufuo na Uzima, umeingia kanisani kupitia YouTube ya Ufufuo na Uzima. Na kwa hiyo unayoyasikia ndiyo imani yetu. Usilalamike akikupata, kwa sababu umeingia wewe mwenyewe kwenye ibada ya Ufufuo na Uzima. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni vizuri niyaweke vizuri Kama ulivyosikia, niliitwa na kamati ya bunge ya maadili, haki na madaraka wiki iliyopita. Na nilipotoka kwenye hiyo kamati, watu wengi mliniuliza kimejiri nini. Nikawaambia kwamba mimi sitasema chochote mpaka kamati iseme kwanza. Bahati nzuri kamati ikasema iliyosema, na kwa sababu kamati ilizungumza ni muhimu sasa na mimi nizungumze sawa sawa. Hasa nataka uelewe makusudi ya kuzungumza. Makusudi ya kuzungumza ni kwa sababu wakati wanazungumza walinionyesha ni mtu mbaya sana. Ni jitu baya sana. Ni jitu ambalo kama liko kama lilivyotajwa basi halitakiwi hata kuwa askofu wa kanisa. Unanisikia eh? Hii ndiyo sababu natakiwa nifafanue. Unajua, unapomwongelea mtu kiongozi wa kanisa ukaongea kwa namna ambavyo una create uharibifu kwa kanisa, hakuna kiongozi wa kiroho anaweza kuvumilia na maneno hayo. Kwa hiyo ninaomba unisikilize sana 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 kwa makusudi hayo. Mimi ni mchungaji sasa muda mrefu. Hapa tu Ubungo niko zaidi ya miaka 25 niko hapa Ubungo. Kwa hiyo nafahamu sana. Kwa hiyo ilizungumzwa kuonyesha kwamba jitu hili baya sana, korofi, halifai. Of course ilikuwa inaongelewa kwenye sehemu hiyo, lakini na wewe ulisikia. Sasa wewe ungependa kuongozwa na jitu korofi kweli? Eti ungependa? Sawa sawa. Basi nataka nikufafanulie sasa ukorofi wangu. Sawa sawa eh? Nilipoitwa, kimsingi unapoitwa na kamati ya maadili, kinga na madaraka ya bunge, unapewa wito wa maandishi kwamba unaitwa kwa ajili ya jambo hili na hili na hili na hili. Mimi nilipoitwa, yale mambo ambayo nilikuwa naitiwa kama mashtaka ni mahubiri ya kanisani. Sikuwa na mashtaka mengine yoyote zaidi ya mambo ambayo nimeyaongea nikiwa kanisani. Kwa hiyo ilikuwa imeandikwa barua, sitaisoma sasa hivi barua ya wito, lakini nitakuja kuisoma baadaye kama ikilazimika. Lakini wito ulikuwa kwamba unaitwa kwa sababu tarehe 25 na tarehe fulani siku za Jumapili uliongea hiki na hiki na hiki na hiki, ambavyo hivyo ndio kamati imekuita kama makosa. Kusema kweli, nilikuwa moja kwa moja, sina kona. Nilikuwa moja kwa moja. Nilikuwa moja kwa moja. Nikasema cha kwanza, sioni kama kamati imefanya vizuri. Mambo yote inayoniita ni mambo niliyohubiri madhabahuni, na hakuna mtu wa kutilia maswali ibada na imani ya wengine. Hakuna. Kama ingetokea nimezungumza kitu nje ya madhabahu hii ni sawa sawa, lakini mambo yote niliyozungumza ni kanisani, na hakuna mtu, nikaiambia kamati, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuuliza maswali juu ya imani ya watu na juu ya ibada inayofanywa kanisani. Katiba yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasema kwamba serikali haijihusishi na kuendesha dini, lakini serikali haina dini, lakini watu wake mmoja mmoja wana dini. Sisi tuna imani yetu, tunamwamini Yesu kwamba Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, na kutoka huko atarudi kuwahukumu walio hai na waliokufa. Hiyo ndiyo imani yetu. Na kwenye imani hiyo hatuwezi kubadilishwa na mtu yeyote wakati wowote. Hakuna wa kutubadilisha. Kwa hiyo walipokuwa nauliza hapo, mimi nikawa very straight. Nikasema kwamba naomba nikifanye kikao kiwe kifupi. Haya mambo ambayo mnajaribu kunishtaki nayo si sahihi. Na nikasema moja kwa moja kwamba hii kamati imekosea, kwa sababu ni askofu wa kanisa alizungumza kanisani kwake akiongoza watu wake. Kanisa letu liko kwenye mataifa 140 na kitu duniani.
Na tuna waumini hapa Tanzania zaidi ya 2,900,000. Hapa ninapozungumza wanasikia wote. Kwa hiyo nikizungumza kuna tafasiri mbalimbali zinakwenda kwenye mataifa mengine. Na kwa namna hiyo nazungumza na watu wangu kama askofu. Na hakuna mtu mwenye mamlaka ya kukweseni ibada ya watu. Jambo la pili ambalo nikawaambia ni kwamba mmesikia kwamba mimi nasema watu wasichanjwe. Nikasema hiyo imani kwangu mimi haibadiliki leo, kesho, kesho kutwa, wiki ijayo na hata milele. Nikaweka wazi, na sasa hivi naweka wazi tena kwako kwamba sisi Ufufuo na Uzima tumeweka wazi kwamba chanjo ni hiari, na sisi tumechagua hatuchanjwi leo, kesho, wiki ijayo. Umenielewa? Kwa hiyo nilitaka hilo tu niliweke wazi kwa dakika chache ili niendelee na yanayofuata. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ni kweli nilisema straight, wala sikupindisha. Sema straight kwamba nawaambia hata nyinyi waheshimiwa kwamba mimi simo na hatuamini hivyo. Si jambo geni. Mara nyingi panapotokea issue kubwa Tanzania, baraza la maaskofu kwa mfano kanisa Katoliki huwa wanatoa waraka wa kuongoza watu wao. Sisi baraza la maaskofu la kanisa la Ufufuo na Uzima tumekaa na kutafakari, tukaona kwamba sisi waumini wetu na watu wetu hatutaingia kwenye hili swala la kuwaruhusu wachanjwe. Na msimamo huo wetu ni wa moja kwa moja, na sababu zetu ni chache tu, kwamba hatujapewa taarifa ya kutosha juu ya chanjo, madhara ya muda mfupi, madhara ya siku zijazo na madhara ya miaka mingi. Kama kuna mtu anataka kutupa taarifa ajitokeze atupe taarifa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa. Sasa kwa hiyo ukorofi wangu ni huo. Huo ndio ukorofi. Na kama huo ndio ukorofi, basi ni mkorofi kweli kweli kwenye eneo hilo. Na wakaniambia basi baadaye jitetee. Nikasema sina la kujitetea. Siwezi kujitetea kwa mahubiri niliyohubiri, yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa ufupi, mambo mengine yote yaliyosemwa na mengine waachie wao. Mimi nimefafanua kwako ili ujue kwamba askofu wako sio mkorofi, lakini ukimletea mambo yanayocheza cheza na imani yake, basi ijulikane na watu wote kwamba sisi tunamwamini Yesu na hatubadiliki kwa habari ya imani yetu. Sawa. Basi baada ya maneno hayo mafupi, kwa Mungu yote yanawezekana. Hili ndio somo langu leo. Hebu sema, kwa Mungu yote yanawezekana. Rudia tena. Kwa Mungu yote yanawezekana. Wiki hii niliguswa sana na jambo zito sana ambalo lilitokea kule kwenye jimbo la Kawe. Jambo hili lilikuwa zito sana, lilinigusa sana. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anaelekea kule Bagamoyo, akapita kule Tegeta kwenye jimbo la Kawe ambako mimi ni mfanyakazi wa wananchi kule. Kuna jambo lilinigusa sana. Alipokuwa anaongea akasema kwamba ameamua atengeneze ni kama tour inaitwa Royal Tour. Royal Tour ni kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kujitolea kwamba atengeneze ni kama production au kama movie au kama document ambayo itaitangaza dunia kwenye mataifa ya nje, itaitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje. Na Mheshimiwa Rais amejitolea yeye mwenyewe. Unajua Tanzania ni nchi nzuri, lakini kule nje hatufahamiki sana. Na kwa sababu ya kutokufahamika kuna mambo mengi tunakosa. Kuna vivutio vingi vizuri ambavyo tunavyo ambavyo kule nje hawavijui. Kuna investments nyingi ambazo tunazo kule nje hazijui.
Kuna touristic places ambazo tunazo huko nje hawazijui. Sasa Mheshimiwa Rais ameamua yeye mwenyewe kwamba awe mdau wa kuamua kuitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje. Kwa hiyo akawa anaelekea Bagamoyo kwenda kwenye sehemu mbalimbali zenye vivutio na wataalamu waliotoka nje ya nchi ili kusudi kuitoa Tanzania kwenye ramani ya kutokuonekana na mataifa na dunia, ili Tanzania iwekwe kwenye ramani ya dunia. Jambo hilo lilinigusa sana mimi. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa sababu hiyo. Jambo hilo zuri sana. Excellent. Kati ya watu waliopata athari kwa sababu ya Tanzania kutokujulikana, mimi mmoja wapo. Nimetembea duniani kufundisha watu wengi. Nakumbuka siku moja nilifanya mkutano Tokyo na watu zaidi ya 7,000 wa Japan. Huko online ukitaka kuangalia. Shida niliyokumbana nayo kila ukitaka Tanzania mtu anasema hebu tuonyeshe kwenye ramani iko wapi. Ni jambo baya sana. Ukiongea mlima Kilimanjaro wanasema huu uko Kenya. Ukiongea ziwa Tanganyika wanasema kwetu sisi tuna ziwa lenye kina kirefu la pili kwa kina kirefu duniani. Wanasema tuonyeshe kwenye ramani. Ukisema sisi tuna ziwa Victoria la pili kwa ukubwa duniani, wanasema tuonyeshe. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavimiss, tunavikosa kwenye kujenga uchumi wa Tanzania, ni kwa sababu Tanzania haijawa halisi sana kwenye ramani ya dunia, kwa maana ya maliasili zetu, mila yetu, upole wetu, upendo wetu. Kwa kile kitendo cha Mheshimiwa Rais kujitolea, ni kazi ngumu sana kwa rais wa nchi ambaye ana majukumu mengi, kujitolea yeye mwenyewe na kuanza kuimarket nchi yake. Inagharimu muda, inagharimu sacrifice, inagharimu kuumia, na hilo jambo limekuwa zuri sana. Nakumbuka niliwahi kwenda nchi fulani inaitwa Mongolia, nchi ambayo kwenye historia za Mashariki ya Kati, kwenye historia ya Mashariki ya Mbali, Mongol Empire iliwahi kutawala dunia ya wakati ule kule Japan. Iliwahi kumtawala Mjapan. Hawajui, hawafahamu Tanzania iko wapi. Kwa hiyo hata unapowaambia tuna Tanzanite, tuna madini, tuna hiki, hawafahamu. Kwa kitendo kinachofanywa na Mheshimiwa Rais, tunatakiwa kukisapoti watu wote. Na tunatakiwa kumshukuru Mungu kwamba rais amejitolea kufanya hiyo kazi, na kwamba mwisho wa siku watalii watakuja. Sekta ya utalii mtapata watu, mtapata fedha. Watu watagundua investments za Tanzania. Tuna nini Tanzania? Tuna Liganga, tuna Mchuchuma, tuna uranium, tuna lodolite, tuna aquamarine, tuna alexandrite, tuna green garnet, tuna black opal, tuna yellow opal, tuna alexandrite, tuna madini yatafahamika kule nje ya nchi. Kuna madini ambayo ni gemstone na madini ambayo ni semi gemstone. Tuna metals Tanzania zitafahamika kule nje. Na matokeo yake uchumi wetu utaanza kwenda juu kwa sababu tumeanza kufahamika. Jambo hilo kwa Mheshimiwa Rais anatakiwa kupigiwa makofi makubwa kuliko tuliyowahi kumpigia. Kwa hiyo hilo jambo niliona la furaha na zuri sana. Kwa namna hiyo Mheshimiwa Rais anatakiwa kutiwa moyo ili asonge mbele na hiyo kazi. Ni kazi ngumu na sisi tunamsupport 100%. Tumpigie makofi mengine tena ya kutosha. Kama nilivyosema, somo langu linaitwa Kwa Mungu Yote Yanawezekana. Hebu rudia tena. Rudia tena. Sawa sawa. Kitabu cha Mathayo sura ya 19, hapa ndipo hili neno linatokea. Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari wa 26. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu mangapi yanawezekana? Kwa Mungu mangapi yanawezekana? Nataka nisikie mtu anasema yote yanawezekana. Kwa Mungu mangapi yanawezekana? Hebu sema yote yanawezekana. Kwa Mungu mangapi yanawezekana? Kwa Mungu magonjwa kupona yanawezekana? Yote yanawezekana. Kwa Mungu mtu kufufuka inawezekana? Yote yanawezekana. Kwa hiyo kwa Mungu yote yanawezekana. Hilo ndio itakuwa somo langu, yote yanawezekana. Basi nitasoma kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 35, nitasoma moja kwa moja mpaka 43, alafu tutakwenda kwa pamoja. Nasisitiza tena, kwa habari ya imani yetu hakuna mtu anatakiwa kujadili, wala sisi hatujadili na mwananchi yoyote. Imani yetu ni thabiti na tunamwamini Mungu.
Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 35. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliwauliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze. Lakini yeye akazidi sana, akapaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aitwe kwake. Na alipomkaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo wakamsifu Mungu. Baba, umelibariki hili neno lako ili liende kwa mataifa yote, Tanzania yote, mikoa yote na watu wote. Neno hili umelibeba kwa upanga wako, limegeuka kwa upanga, ili kila mahali itakapofika likate, lifyeke. Kwa maana mimi umeniweka kwa ajili ya kuinuka kwa wengi na kwa ajili ya kushuka kwa wengi, ili wale watakaotenda sawasawa wainuke na wale watakaotenda sawasawa washuke mpaka pande za mwisho za shimo. Na kushukuru maana waliotenda vyema wameinuka na waliotenda vibaya wameshuka mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo, neno hili liende tena, lipae na limguse kila mtu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu na mfalme wa walio hai. Amen. Sawa sawa. Nimesoma historia iliyotokea miaka 2000 iliyopita katika mji wa Yeriko. Alikuweko kipofu mmoja aliyekuwa anakaa kando ya njia akiomba sadaka kwa watu waliokuwa wanapita. Sasa Yesu alikuwa anapita pamoja na makutano, watu wengi waliokuwa wanamfuata Yesu. Na watu wanapiga kelele, wanasema nataka kupona, nataka kupona. Kuna kelele ya kutosha. Walipokuwa wanapita, huyu kipofu akasikia hiyo kelele. Akawauliza watu, kelele hii ni ya namna gani? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Mwambie mwenzako, Yesu wa Nazareti anapita. Taka ujue kelele unayoiona hiyo popote pale, popote pale. Narudia, kelele unayoiona popote pale inaashiria kwamba Yesu wa Nazareti anapita Tanzania. Sawa sawa eh. Sasa panapokuwa kelele ya Yesu wa Nazareti anapita, reactions zinatofautiana. Kuna wengine wanasema mnatupigia kelele, kuna wengine wanasema nyinyi wakorofi, kuna wengine wanasema nyamaza. Sasa alikuwepo bwana mmoja kipofu. Yeye aliposikia kelele akauliza, nini maana ya kelele hii? Akaambiwa Yesu wa Nazareti anapita. Na yeye akapiga kelele. Yaani yeye akaungana na hiyo kelele, na yeye akapiga kelele. Ule mstari wa 38 akapiga kelele. Hebu sema akapiga kelele. Yaani the people who are passing are shouting, it is so much noise. And the blind man decided not to be quiet. He joined the noise. Na yeye akaungana hiyo kelele. Lakini kwenye kelele yake akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na mimi nataka Tanzania yote na miisho yote na watu wote, tunapopita kwenye wakati huu mgumu, hiyo ndiyo kelele ya Watanzania kwamba Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Rehemu uchumi wetu, rehemu nchi yetu, rehemu viongozi wetu, rehemu Watanzania wote wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Pigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Sasa wakati huyu bwana anapiga kelele, Biblia inasema kuna watu wakajaribu kumnyamazisha. Kuna watu wakajaribu basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze. Wakamwambia, Bwana nyamaza bwana. Yesu apigiwagi kelele hivyo. Hatujawahi kuona Yesu wa style Hiyo, nyamaza. Biblia inasema walipomnyamaza, Biblia inasema akazidi kupaza sauti, e mwana wa Daudi unirehemu. Walipomwambia nyamaze, akazidi kupaza sauti. Sauti yake ni ile ile, ikoje? E Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kelele yake hakuibadilisha eti kwa sababu amemwambia nyamaze. Akapiga kelele ile ile inayosema nini? E Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Usiedit kelele yako. Kama Yesu anapita, kelele yako lazima iwe consistent. Mwambie mwenzako kelele yako usiedit. It has to be consistent. Akaendelea kupiga kelele, lakini yeye akazidi kupaza sauti, e mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Yesu alikuwa na msafara wake wa watu wengi. Baadaye akaamuru msafara usimame, yule anayepiga kelele aletwe hapa. Wale wale waliokuwa wanamkemea asizungumze, walipoona Yesu amesema mwambieni aje, na wao wakaanza kujikomba sasa kwamba mzee amekuona anakuita. Sema mzee amekuona anakuita. Wakamkimbilia kumkokota yule bwana kipofu. Yule bwana akasimama mbele za Yesu. Hapa ndipo mambo yanapoanza ya kushangaza kabisa. Mstari wa 41, Yesu ni Mungu. Wangapi wanajua Yesu ni Mungu? Sawa sawa, hata mimi vile. Yesu ni Mungu. Kwa hiyo katika uwezo wake wa kiungu anajua huyu bwana ni kipofu na anajua huyu bwana anataka uponyaji. Ule mstari wa 41 akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Swali lilikuwa baya sana. Ningekuwa mimi ningemuuliza Yesu, wewe ni Yesu kweli? Mbona unajua kabisa mimi ni kipofu? Unaniulizaje unataka nifanyie nini? Unajua kabisa. Yesu anaweza kuwa anajua, anakuona ulivyo, anakuona hali ulionayo, anakuona magumu unayopita, lakini kwa kawaida yake anataka wewe useme. Ingawa yeye anajua unachotaka, lakini anataka na wewe ufanye nini? Useme. Ingawa anajua huna pesa, lakini anataka useme. Ingawa anajua litapita, lakini anataka useme. Akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Huyu bwana hakuomba kodi ya nyumba wakati ule. Huyu bwana hakuomba pewe pesa ya mahali wakati ule. Huyu bwana akamwambia, Bwana, nataka kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Na mimi naongea na mtu mmoja leo, lolote unaotaka kwa Bwana upate leo kwa Bwana, kwa jina la Yesu. Biblia inasema mara hiyo akapata kuona, akamfata huku akimtukuza Mungu. Tunaona hapa kwamba Yesu amemponya mtu kipofu tangu kuzaliwa. Ukisoma mahala pengine anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo jina lake. Yesu amemponya. Je, ndugu zangu, Yesu amebadilika? Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aliponya miaka 2000 iliyopita, anaponya leo, ataendelea kuponya kesho. Na hiyo ndiyo imani yetu. Tumejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitatushinda. Yesu anaponya leo, Yesu anaponya kesho, Yesu anaponya wiki ijayo, na ataendelea kuwa mponyaji. Kila anayeamini hayo aseme amen. Ndiyo maana sasa unaanza kuelewa mambo fulani fulani. Lakini huyu ili aponywe na Yesu ilibidi akae njiani, mahala ambapo Yesu anapita, na ikabidi apige kelele. Ziko njia ambazo Yesu hapiti na ziko njia ambayo Yesu anapita. Ishu sio kukaa njiani, ni njia ipi? Yesu anapita barabara ya Bagamoyo, alafu wewe unakaa barabara ya Morogoro Road, utamuona saa ngapi? Kwa hiyo iko akili ya kujua ndiyo Yesu anapita, nikae kwenye njia ipi, nikae eneo wapi? Kuna njia zingine Yesu hapiti. Mimi nakupa taarifa njema, pale ulipokaa leo umekaa mahala ambapo Yesu anapita. Atapita aone biashara yako kwa jina la Yesu. Lakini ndiyo maana maandiko yanatuambia, kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na mstari wa 4, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana?
Kwa muhula huu, kwa muhula wake nitarudi wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Hebu sema, kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Rudia tena, kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Rudia tena, kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Hii ni story ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa anahangaika kupata mtoto. Jina lake anaitwa Sara, ni mume wa mwanaume anaitwa Ibrahimu. Sasa walikuwa na miaka mingi hawajapata mtoto, mpaka huyu mama akawa na miaka 90 umri wake, hana mtoto. Ndipo malaika wa Mungu akamtokea akamwambia Abrahamu, mkeo Sara atapata mtoto. Huyu mama kwa namna ambavyo amekoma hata kupata siku zake kwa desturi ya wanawake, huyu mama akacheka. Malaika akamwambia, mbona unacheka? Akasema, sijacheka. Akamwambia, je, kuna jambo gumu la kumshinda Mungu? Akamwambia, mwakani muhula wake nitarudi, Sara atapata mtoto. Na kweli muda uliofuata, mwaka uliofuata, Sara akatunga mimba, akamzaa mtoto wake wa kwanza aliyeitwa Isaka kwenye umri wa miaka 90. Inatufundisha jambo. Mungu aliyeumba matumbo anajua kuna mambo mengine yanafika wakati hayawezekani kabisa kibinadamu, yanashindikana kabisa kibinadamu. Unajaribu kwa elimu, unajaribu kutumia ndugu, unajaribu kutumia marafiki, yameshindikana. Mambo hayo ndiyo yanayohitaji Mungu. In the things that are impossible with human wisdom, in the matters that cannot move because of our academic breakthrough, in those things we need God. In the places that technology cannot do, in the places that philosophers and scientists cannot do, in those matters we require the presence of Jehovah, the presence of God. In the places that people say we cannot move, we declare in the name of Jesus, we can move by the blood of Jesus. Katika maeneo ambayo watu wanasema hapa hamtoboi, hapa hampenyi, hapa hamwezi. Mahala ambapo wanasayansi wananyosha mikono yao juu na kusema imeshindikana. Mahala ambapo mafalsafa wa dunia hii wanasema hatuliwezi ili acha liende. Mahala ambapo wafalme na wataalamu na wakuu wa dunia hii wanasema hili haliwezekani. Mahala ambapo hekima ya mwanadamu inaishia, hapo ndipo nguvu za Mungu zinaanzia. Maana Mungu ndiye aliyeumba wanadamu na akaweka mataifa ya wanadamu katika dunia. God requires a man who can stand in his position and speak the oracles of God. Mungu anahitaji mwanaume na mwanamke ambaye anaweza kusimama badala ya Mungu. Mungu ni roho, hawezi kuwa na miguu akatembea duniani. Mungu ni roho, hawezi kuwa na macho kama macho ya kwetu. Mungu ni roho, hawezi kuwa na masikio kama masikio ya kwetu. Mungu hawezi kuonekana kama tunavyoonekana binadamu. Lakini Mungu ana desturi, anaingia ndani ya mtu. Kama unavyomuona Gwajima hivi au wewe mwenyewe, Mungu anaingia ndani ya mtu. Alafu Mungu anaanza kuona kupitia macho ya mtu. Mungu anaanza kusikia kupitia masikio ya mtu. Mungu anaanza kugusa kupitia mikono ya mtu. Mungu anaanza kutembea kupitia miguu ya mtu. Mungu anaanza kuhukumu kupitia hukumu za mtu. Kwa hiyo mtu anaanza kuwa ubalozi wa Mungu hapa duniani. Si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao, ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Nikisema mimi, Mungu amesema. Nikiona mimi, Mungu ameona. Nikitembea mimi, Mungu ametembea. Nikihukumu mimi, Mungu amehukumu. Biblia inasema waziwazi, kwa maana sisi tu mabalozi wa Mungu, kana kwamba Mungu anasihi watu kupitia vinywa vyetu. Nikizungumza, Mungu amezungumza. Mimi ni ubalozi wa Mungu duniani. Nikisema imeshakuwa. Kama hayo yanakuudhi, shauri yako, lakini nikisema imeshakuwa. Na just a matter of time, ni swala wakati tu. If I say something with a divine authority from heaven, nikisema kwa mamlaka ya kutokea mbinguni, nikisema jambo imeshakuwa. Unaweza kubisha, unaweza kulia, unaweza kugalagala, unaweza kutukana, lakini mimi nikisema imeshakuwa. Unasubiri swala wakati. Jani ukiliona limeng'aa, la kijani, ukiamua kulikata, umelitoa kwenye chanzo chake, litaanza kujisifu, sijakauka. Si mnaniona mimi ni wa kijani, sijakauka. Lakini ili mradi umelitenga na asili yake, tayari baada ya muda litakauka. Ninawakausha watu wote wanaopiga kelele kwa ajili ya kupinga mambo ya Bwana. Kauka, kauka, kauka.
Kauka kwa jina la Yesu. As I said, as we move to the end of the age, there will be episodes and events and trends that are very strange, and they won't be controlled by human wisdom. They'll be controlled by the power of God. Let me tell you something, tunapoelekea nyakati zinazokwenda, sio kwamba magonjwa tu yatakuja. Kutakuwa na matukio mengi duniani ambayo hayawezi kuthibitika kwa kutumia sayansi. Na ndipo mahala ambapo mataifa ya Kiafrika yanatakiwa kujua. African nations are set by God for the last days. Mataifa ya Kiafrika yameandaliwa na Bwana kwa ajili ya wakati wa mwisho. Mataifa ya Kiafrika ndiyo injini ya kiroho itakayomweka shetani na malaika zake chini ya udhibiti wa mamlaka ya kimungu. We are the people in the country and we will stand by what the Bible say. Sisi ni watu katika Tanzania tutakaosimama na Biblia inasemaje. Kama inasema kwa kupigwa kwake tumepona, basi tumepona. Kama inasema sitaweka magonjwa juu yenu, basi hataweka magonjwa juu yetu. Kama imesema hulituma neno lake huwaponya na kuwaokoa katika maangamizi yao, hilo tutalisimamia, na baadaye kelele za shangwe zitatokea juu ya mlima Kilimanjaro. We made it. Thank God Almighty, we made it. As we move, tunapoelekea mwisho wa dunia, unajua, nisikilize niwaambie jambo. Waafrika tuna tatizo. Huwa hatuwezi ku appreciate cha kwetu. Narudia, tumejengewa ndani unyonge. We Africans, sometimes we have a problem. Tumejengewa unyonge ndani, kwamba tukiona cha Mwafrika tunasema hiki si cha Mwafrika tu. Tunashindwa kusahau, tunashindwa kufahamu kwamba kwa wazungu unavyoviona kila kitu kimeanzwa na mtu. Waliosoma sayansi mnajua, kila ukiona ugunduzi wa sayansi inayotumika nyuma yake kuna mtu. Akiwa mzungu tunafurahi sana, tunaanza kumnukuu Newton, Abbott, Kelvin, tunawanukuu wale. Akiwa mweusi mgogo tunaachana naye, kwa sababu sisi hatuamini vya kwetu. Ukiona kwa mfano makanisa kama Lutheran, kanisa la Lutheran limeanzishwa na mtu mmoja anaitwa Martin Luther. Huyu alikuwa padiri wa kanisa Katoliki ambaye kuna mambo kadha kama 99 ambayo Mungu alimvuvia akaamua kuanza, na wote waliomfuata huyo Martin Luther wakaitwa wa Lutheran, maana yake watu wa Luther. Jina lake ni Luther, kwa hiyo wanaomfuata wa Lutheran ni mtu, ni mtu. Utaona sehemu nyingi duniani, utaona kuna wengine wamemfuata John Wesley, wengine wamemfuata Simon Meno, wanaitwa wa Mennonite, wengine wanamfuata, ni watu wako nyuma. Kwa kawaida Mungu anampa mtu kitu, kitu kile kinakuwa kinageuka kuwa taasisi. Narudia tena, kwa kawaida Mungu anampa mtu kitu, kitu kile kinakuwa kikubwa, kinakuwa taasisi. Kwenye kila kitu kikubwa kuna mtu nyuma yake. Unaona kwa mfano taifa la Tanzania kuna baba wa taifa nyuma yake. Taifa la Kenya kuna baba wa taifa la Kenya nyuma yake. Kila unapoona kitu kinaanza na mtu. Wazungu wao wanajifunza, wakiona mtu ana kitu wanakisapoti kile kitu ili baadaye kiwe sehemu ya nchi. Lakini sisi Wandendeule na Wangoni na Wasukuma na Wanyakyusa na Wahaya na Wamakonde na Wamakua na Wagogo na Wapare, tukiona mtu ana kitu, roho ya korosho inatuingia, tunaanza kuvimba ili tumteketeze. Lakini Mungu naye ametengeneza kawaida kwamba akianza kitu ndani ya mtu huwa hakiwezi kushindwa mpaka kifanikiwe. Pigie Mungu makofi, haleluya, haleluya. Unavyoviona vitu vingine ni roho ya korosho. Mtu anakuwa na roho ya korosho ndani, mbona huyu yuko hivi yuko vile. Lakini nataka nikwambie hivi, sote wewe tumetoka mbinguni kwa Bwana.
Hata adui wale wametoka mbinguni kwa Bwana. Kila mtu ana kazi aliyotumwa duniani na lazima uimalize hiyo kazi ili urudi mbinguni. Kuna wengine tumetumwa kupasua njia pasipo na njia. Tumetumwa kutengeneza njia katikati ya bahari. Tumetumwa kuwatengenezea watu njia ili watu wapite. Na lazimisha kuanzia sasa, natengeneza njia pasipo na njia. Natengeneza njia katikati ya bahari. Tanzania pita, uchumi wa Tanzania upite. Tanzania ing'ae tena, Tanzania istawi tena, kuwe na hospitali Tanzania, kuwe na shule Tanzania, uchumi wa Tanzania uinuke tena, Watanzania wawe na ujasiri wa kwenda nje ya nchi na kusema sisi ni Watanzania, tumeoshwa kwa damu ya mwanakondoo. Piga makofi na useme haleluya. I rebuke the spirit of inferiority. Ile roho ya kujiona mnyonge na ikemea kwa jina la Yesu. Ninaamuru Mungu akupe akili ya kuanza biashara itakayofanikiwa kwa jina la Yesu. Ninaamuru Mungu akupe akili umtafute nani, wakati gani, kwa njia gani, ili upate pesa ya mtaji wa biashara yako kwa jina la Yesu. Na nikisema mimi imeshakuwa, na kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Na adui atakapokuja kwa njia moja atapigwa mbele yangu kwa njia saba. Na wote waliojipanga kufanya vita mtapukutika kama mmelogwa kwa jina la Yesu. Mtu apige kelele amen. You see what you don't know. Ukishindana na mtumishi wa Mungu kwa namna iliyo halali, unashindana na Bwana, na yeye ashindaye na Bwana atapondwa kabisa. Narudia tena, mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Amen. Sawa sawa. Sawa sawa. Listen to me. Watu wote, all people, watu wote, uwe Mkatoliki, uwe Mlutheri, uwe Mwanglikana, uwe Muislamu, uwe Shia, uwe Sunni, uwe Bahai, uwe Scientologist, uwe Mormon, mtu yoyote, watu wote wametoka kwa Mungu. Na Mungu alipokuwa anataka kuwaleta alifanya hivi. Nisikilize vizuri. Mwili wa mtu unatoka kwa baba na mama, ndiyo maana unafanana na baba yako, lakini roho ya ndani imetoka kwa Mungu, na roho ya mtu ndiyo mtu mwenyewe. Wewe sio mwili. Na ndiyo maana unapofariki wanasema hivi, ndugu yetu ametangulia mbele ya haki. Hujawahi kujiuliza wanaposema ndugu yetu ametangulia mbele ya haki, wakati unamuona mwili wa marehemu yuko hapa, unaona masikio yapo, kinywa kipo, kila kitu kipo, lakini wanasema ndugu yetu ametangulia mbele ya haki. Mahafu unaona hawa wanasema ndugu yao ametangulia mbele ya haki. Kwa nini wanasema hivyo? Utaona wakati mwingine wanasema hivi, mwili wa marehemu utaagwa. Ina maana marehemu mwenyewe hayupo, ila mwili wake marehemu utaagwa, ila marehemu mwenyewe hayupo. Unaiona lugha hiyo inaonyesha kwamba ndani ya mwili wako yuko mtu ambaye ndiyo wewe. Biblia inasema pumzi za Mwenyezi Mungu hunipa uhai. Maana yake kuna roho ndani ya mtu ambayo ndiyo mtu mwenyewe. Hiyo roho inapotoka ndani, pyu, pumzi ya mtu inakata, anaitwa amefariki. Hili ganda la nje linakwenda kuzikwa makaburini, ndilo linaitwa mwili. U mavumbi wewe na mavumbini utarudi, ni ganda la nje. Lakini roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Na wote unaotuona hapa, kila mtu ana roho ndani, na roho yako ndiyo wewe mwenyewe. Roho yako ndiyo wewe mwenyewe. Ndio maana unawasikia wanasema mwili wa marehemu, mwili wa marehemu. Kisema hii thermos ya Gwajima, maana yake hii haitwi Gwajima, lakini mmiliki wake mwenye nayo ni Gwajima. Mwili wa marehemu, maana yake marehemu mwenyewe hayupo. Sikiliza vizuri ni kuonyesha jambo. Ukilijua hili huna wivu na mtu, kwa sababu alichokuhifadhia Mungu hakiozi. Namna gani? Ndiyo, mwambie mwenzako, Mungu akikuhifadhia Hakiozi. What belongs to you cannot go decay, no matter what it takes. Inakuwa hivi, nisikize vizuri, kwamba baba na mama yako wanapendana kama walivyo wanadamu wote. Wanapokutana panatokea fertilization au urutubishaji. Yai la mama linapokea mbegu, tayari mwili wa mtoto unatengenezwa ndani ya tumbo la mama. Na mwili unapotengenezwa ndani ya tumbo la mama, Mungu wa mbinguni anachukua roho yako kule mbinguni ambaye ndiyo wewe, anakuweka ndani ya tumbo la mama. Kwa hiyo unakuwa na wazazi wawili, seti mbili. Mzazi wa kwanza ni baba na mama ambao wenyewe wametengeneza mwili. Mzazi wa pili ni Mungu wa mbinguni ambaye yeye amekuweka ndani ya mwili. Kwa maneno mengine inaweza kusemwa wazazi wanatengeneza pango, alafu Mungu anaweka mpangaji. Wazazi wanatengeneza residency, but God installs resident ndani mle. Kwa hiyo huyu mpangaji, ndiyo maana mwili wa mtu ni sawa na nyumba. Hebu sema nyumba. Nyumba ni ya muhimu, lakini walio ndani ya nyumba ni wa muhimu kuliko nyumba. Nyumba inaweza kuanguka kabisa ikateketea, lakini ili mradi aliye ndani ya nyumba hajauawa atajenga nyingine. Kwa hiyo aliye ndani ya nyumba ni wa muhimu kuliko nyumba yenyewe. Ndani yako wewe yumo mtu ambaye ndiyo wewe. Sikiliza vizuri sasa. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Naomba kila mtu anisikilize. Sasa baba na mama wanapooana, wanapokutana, sasa ndani ya tumbo la mama mwili unatengenezwa. Ni mwili. Unapotengenezwa mwili, kule mbinguni Mungu anaangalia watoto wake. Anaangalia kule mbinguni ana watoto wengi, wako wengi. Anaangalia ni mtoto gani nimchukue nimpeleke ndani ya tumbo la mama huyo ambapo kuna mwili. Kuna malaika maalum wanaoangalia kwenye matumbo ya mama kuona miili iko wapi. Mwili ukitengenezwa, hata kama ni wazinzi wametengeneza mwili, Mungu anaweka roho, haangalii sura. Hata kama ni vichaa, hata kama wanazini, wakitengeneza mwili Mungu anaweka roho. Sasa Mungu kabla akiwa anaangalia, anataka kuchukua mtu alete duniani, Mungu anaangalia kwanza, je, kwa sasa hivi dunia inahitaji mtu wa namna gani? Mungu anaangalia kwanza. Inategemea na huyo mtu anashushiwa kwenye taifa gani. Unapoona ni Mchina au Mzungu au Mwarabu, ni mahala aliposhushiwa. Lakini mbele za Mungu hakuna Mchina, hakuna Mwarabu, hakuna Mkorea, sote tunafanana. Tunatoka kwa Mungu. Rangi za nyumba ndio zinatofautiana. Sisi rangi zetu ni nyeusi, ni nyumba tu. Wazungu rangi zao ni nyeupe, ni nyumba tu. Wakorea rangi zao ni yellow, ni nyumba tu. Wala mtu asikwambie kwamba rangi yako nyeusi wewe ni inferior. Wewe sio inferior. You are wonderfully and perfectly made by God. Can you shout and say hallelujah? It's just a color of your house. And I wonder sometimes we people of Africa, we feel inferior when we see our white brothers. We sell our dignity. We sell ourselves unto them thinking that they are more perfect than us. Let me tell you something. Mimi hapa, kama nina njaa ya kuniua, ukachukua chakula ukanitupia, sitakula. Ni afadhali nife na njaa yangu kuliko kula chakula cha masimango. Nilinde hadhi yangu kama Mwafrika, nilinde integrity yangu. I will never sell my dignity in exchange of whatever comes on the way. And I will not die until I accomplish my mission. By the way, I have a mission that I'm given by God from heaven. And nobody will take me out of this body until the mission is complete. You have a mission as well. You are given by God from heaven. There is nobody who will be able to kill you, assassinate you, destroy you, harm you until you accomplish your mission. The heaven backs your mission. The heaven supports your mission. Angels support your mission. Jehovah supports your mission. The whole host of heaven support your mission. And you will be able to go beyond, beyond and above. You can do exceedingly, abundantly, above all that people ask and pray, according to the power that works in you. Hallelujah. Hallelujah. If you are not happy, I am happy myself. And that makes it. Kama hauna furaha, mimi mwenyewe na furaha. Na hiyo inatosha sana. Kwa hiyo kinachotokea, hebu sema hey.
Nataka nikupe vitu hapa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hii nje ni rangi ya ngozi. Niongee sayansi kidogo. Sayansi kidogo. Rangi ya ngozi inapokuwa nyeusi ina maana kwamba una color pigment nyingi. Wazungu wanasema una melanin nyingi. Yaani zile color pigment zikiwa nyingi, ngozi inakuwa nyeusi zaidi. Na mzungu zile color pigment ni chache. Na ndio maana ngozi yake kidogo ni lighter kwa sababu ya color pigment. Kwa hiyo sisi wa Afrika rangi yetu ya ngozi inaonyesha ni original. Na ndio maana waliosoma sayansi unajua recessive na predominant. Sikiliza kidogo nikupe madesa hapa. Recessive na predominant. Kwa mfano white is recessive, blue is recessive, lakini black is predominant. Maana yake ni hivi. Maana yake ni hivi kwamba ile color pigment kwa Mwafrika ziko nyingi sana. Na ndio maana unaona hivi Waafrika kwa Waafrika, weusi, mweusi mmoja kutokea Chato na mweusi mwingine kutokea Zanzibar, wakioana wana uwezo wa kuzaa mzungu. Ndio maana unamuona albino ana melanin chache na ana blonde hair. Albino ana melanin chache, ndio maana rangi yake inakuwa vile ilivyo. Na mzungu ana melanin chache, ndio maana rangi yake inafanana ya albino. Kwa kadri unavyozidi kuwa mweusi ndio unavyozidi kuwa baba lao. Unaelewa eh? Unanielewa eh? Kwa kadri unavyozidi kuwa mweusi ndio baba lao. Wala usilaumu hii ngozi yetu, ndio originality. We are powerful. We are origin. Hey! Ni wewe tu unayejikomba komba kwa wazungu. Hey, you know, this white man. Si tunailinda Tanzania yetu. Tunailinda Afrika yetu. No matter what it takes. Arise Tanzania. Arise a nation of God. Sasa niendelee kidogo. Kwa hiyo mweusi na mweusi wakioana wanaweza wakazaa mzungu. Lakini mzungu kwa mzungu wakioana hawazai mweusi hata kama wafanyeje. Unaelewa? Yaani mweusi kwa mweusi wakioana wanazaa mzungu. Kwa sababu ile ngozi maana yake ni melanin chache, anakuwa kama albino hivyo. Lakini wazungu kwa wazungu wakioana hata kama wafanyeje hawazai mweusi, labda wampake masizi, hawazai mweusi hata kama wafanyeje. Hii inatuambiaje? Inatuambia kwamba ina maana weusi tuna mzungu ndani yetu. Ina maana sisi weusi kuna mzungu ndani yetu, lakini wazungu hawana mweusi ndani yao. Ina maana originality ya wanadamu tangu mwanzo ni weusi. Ndio, hii ni sayansi. Na ndio maana, okay, na ndio maana wazungu walikuwa wanatafuta originality ya mweusi. Wakatafuta tafuta tafuta, mara ya kwanza wakatua pale pale Olduvai Gorge. Wakamkuta pale mtu mweusi ambaye ndiye alikuwa anashika rekodi, ni mtu wa zamani kuliko watu wote, ni Afrika, na ni wazungu waliochunguza hayo. Wakatafuta tena wakapata wa mwisho Lucy ambaye yuko Ethiopia. Wakamwona Lucy wa Ethiopia ndiyo mtu mwenye miaka mingi kuliko watu wote waliowahi kuishi. Mpaka leo hakuna mahala rekodi ya Lucy imevunjwa. Ina maana inatuonyesha mtu wa kwanza kuishi duniani anayeshika rekodi kwenye historia ya dunia anatokea Afrika, sio Canada, sio Marekani, sio Uingereza. Na sisi lazima tujisifu kwa Uafrika wetu na tusiukane wakati wowote. Hallelujah. Do you know what I'm saying? Do you know what I'm saying? Hiyo ni historia ya kawaida. It's secular history. Nimewahi kufika pale Ethiopia, mahala ambapo kuna mafuvu ya museum ya Lucy, mtu wa kwanza kuishi Mwafrika mwenye miaka mingi kuliko wote, na waliogundua ni wazungu. Kwa hiyo hawana namna zaidi ya kusema kwamba nyinyi ni baba lao, ila sisi wenyewe ndio tatizo. Sisi wenyewe kawaida ya watu, mkimwona mtu ana kitu ndani yake mnamsupport ili kitu kile king'ae, baadaye kisaidie taifa. Ndio kawaida hiyo. Waafrika mkiona mtu ana kitu mnajipanga kumshusha. Kuna watu hawashukagi aisee. Kuna watu Hawashukagi. Let me say something, kwa nini hawashukagi? Na wewe mwenyewe unaniangalia, hutashuka kwa jina la Yesu. Wanaotaka kushusha biashara yako hutashuka kwa jina la Yesu. Wanaotaka kushusha kampuni yako nasema hutashuka kwa jina la Yesu. Nasema kama mwana wa Mungu hautashuka kwa jina la Yesu. Nikwambie kwa nini hutashuka. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo, hebu sema ulipokuwa kule mbinguni, sasa tumboni mwa mama yako au mwa mamangu ametengenezwa mwili. Sasa Mungu kule mbinguni anaangalia, wanakuchukua wewe kutokea mbinguni, wanakuweka ndani ya tumbo la mama. Labda mimba inaweza kuwa na wiki moja au siku mbili au siku tatu au siku moja au masaa mawili au dakika 40, unawekwa ndani ya tumbo la mama. Sasa baada ya miezi 9 mtoto anazaliwa, mwili ni baba na mama, roho ambayo ndio wewe ni Mungu. Kwa hiyo unaweza kutafasiri mtu ni nani? Mtu ni moyo? No. Ndio maana mtu anasema moyo wangu unaniuma, moyo wako, ila wewe ni nani? Mtu sio elimu. Ndio maana mtu anasema kwamba elimu yangu nimeipata kwa shida sana. Elimu yako, ila wewe ni nani? Labda mtu ni nafsi? Hapana. Ndio maana mtu anasema nafsi yangu imesongwa sana. Nafsi yako wewe imesongwa, ila wewe ni nani? Je, mtu ni nini? Ni elimu. Mbona anasema elimu yangu nimeipata kwa tabu? Elimu yako. Mtu ni nini? Mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Mtu akitoka ndani ya nyumba yake, kwa lugha ya Kitanzania amefariki, au ametutangulia mbele ya haki, au amekufa, au amemaliza kazi yake. Kwa hiyo kifo si kitu. Kifo ni roho kutoka ndani ya mwili wa mtu ikarudi ilikotoka. Wanasema ametangulia mbele ya haki au ameitwa na Bwana. Sikiliza vizuri sasa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kufanya kitu isipokuwa amepewa na yeye atoae. Hebu sema, hakuna mtu anayeweza kufanya kitu isipokuwa amepewa na yeye atoae. Sasa wewe sasa wakakuchukua kutoka mbinguni wakakuingiza ndani ya tumbo la mama. Lakini kabla hujaingizwa ndani ya tumbo la mama, Mungu amekupa kazi ya kutimiza hapa duniani. Sio lazima iwe kazi ya kichungaji au ya kiaskofu au ya kishehe au ya kiimamu. Kazi ya kutimiza kwenye taifa. Mbinguni wakaona sasa hivi taifa la Tanzania linatakiwa liwe ndio picha ya dunia. Lakini Mungu anapiga mahesabu, tumpeleke nani? Wakakuchukua wewe, wakakuweka ndani ya tumbo la mama yako, wakakupackage. Hebu sema package. Wakakuwekea kila silaha itakayokusaidia kumaliza kazi yako. Lakini mbingu ikasema tunahitaji siku za mwisho taifa la Tanzania ling'ae. Taifa la Tanzania ndio liwe beacon ya dunia. Tunahitaji siku za mwisho taifa la Tanzania ndio liwe beacon ya uchumi wa nchi. Tumpeleke nani? Kwa hiyo mbingu ikapiga mahesabu ya mpaka leo. Wakakuchukua wewe wakakuweka ndani ya tumbo la mama yako. Bahati mbaya wakati unaletwa duniani ukashushiwa Ruvuma, ukaitwa Mngoni. Ila wewe sio Mngoni, ni kule ulikoshushiwa. Bahati mbaya ulipokuwa unaletwa, lile tumbo lililokuwa tayari kwa ajili ya kupokea mtoto lilikuwa Mwanza. Ukaitwa wewe Msukuma, lakini sio Msukuma, wewe ni mtu wa mbinguni. Bahati nzuri tumbo lililokuwa tayari lilikuwa tumbo la Zanzibar. Ukashushiwa Zanzibar, unaitwa Mpemba, lakini hakuna Mpemba hapo. Bahati mbaya tumbo lililoshushiwa lilikuwa Liwale, ukashushiwa Liwale. Wanasema ni mdendeule huyu, lakini sio mdendeule wewe. Wewe umetoka mbinguni ukashushiwa mahali kwa ajili ya mission ya kutimiza hapa Tanzania. Umepewa uwezo wa kuanza mission na umepewa uwezo wa kumaliza mission. Unanielewa eh? Kwa hiyo mbinguni wamekupa na jina lao. Una jina Conqueror, Victor, Marvelous, jasusi la mbinguni. Umepewa na jina. Mbinguni wanakujua wewe sio dhaifu kama unavyojiona.
Mbinguni wanakujua wewe sio moga kama umejiona. Na ndio maana ndani yako nikiwa naongea unasikia kitu kinakukereketa, unasikia unawashwa washwa, kwa sababu ndio asili yako ya mbinguni. Arise soldiers from heaven, arise men of God, arise and conquer the powers of darkness. Shout and say yeah! Sawa sawa. Ulipokuwa unatoka mbinguni sasa ukiwa kama roho, Mungu Baba akawauliza malaika, huyu anakwenda wapi? Malaika akamwambia, huko Tanzania kuna tumbo la mama mmoja ambao mwili uko tayari. Asema huyu akafanye kazi gani? Huyu bwana atakuwa kiongozi. Wakakupackage, ukapewa na hekima, maarifa ambayo yanaendelezwa na shule. Your university develops what God has injected in you. There's nothing new. Your university begins. Your university begins nothing new. Your university develops what God has invested in you. Because academics and all things pertaining to academics, the author of academics is God. By the way, if you don't know, there are people who are arrogant because of their academics. You're doing nothing. God is the author. God is the finisher. God is the architect. God is the orchestrator of all what you do. And there's nothing you can do if God is not with you. If God is for us, who can be against us? Somebody shout and say, hallelujah. Hallelujah. Woo! Kwa hiyo, nisikilize, kwa hiyo Mungu alipokuwa anakuleta wewe akakuwekea vitu vyenye uwezo wa kukusaidia utimize wito wako. Mungu alikuwa analenga wewe uwe mtu fulani kabisa, na akakuwekea ndani yako vitu, vifaa, akili, maarifa, wisdom, nguvu ziko ndani yako za kuweza kutimiza kile ambacho Mungu anategemea utimize. Sasa ukaingia kwenye tumbo la mama, baadaye ukazaliwa. Lakini bahati mbaya umezaliwa kwenye mazingira magumu sana. Umezaliwa kwenye mazingira ambayo ni maskini kiasi kwamba ni ngumu kutimiza wito wako. Mungu anaanza kupossibilize. Unakutana na mtu ambaye humjui, anakusaidia, unaanza shule. Wakati mgumu unakwenda tu, lakini ili kilicho ndani kifanikiwe. Kwa hiyo Mungu anakuwa na mission na mtu. Anakuwa amekuleta wewe duniani, alafu mbingu nzima, malaika, makerubi, maserafi, wenye uhai wanne, wote wanakaa nyuma yako bila kuwaona, wanalazimisha kile kilichotoka mbinguni kitimie. Inaweza kuwa ni biashara, sio lazima iwe kuhubiri. Kuna mtu ameletwa hapa duniani ili uwe na biashara kubwa itakayoleta fedha, alafu ulipe pesa kwenye serikali tujenge hospitali. Kuna mtu ameletwa duniani hapa wewe uwe kiongozi atakayewataiti wala rushwa, si kawaida. Kuna mtu ameletwa hapa duniani uwe kiongozi utakayesimamia afya, si kawaida. Kuna mtu ameletwa hapa duniani uwe kiongozi utakayesimamia wizara ya mambo ya ndani, si kawaida. Kwa hiyo kila mtu ana wito wake, na wito umepewa na Bwana, na wito uko ndani yako, na hakuna mwenye uwezo wa kuzuia wito wako. Umepewa nguvu ya kuanza na kumaliza. Jipe moyo, unapigwa vita, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Jipe moyo, wanakushambulia, lakini unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo unapoanza kutenda unashangaa hata wewe mwenyewe, ukipiga hatua moja inakwenda. Unajiuliza kwani, kwa sababu mbingu nzima iko nyuma yako. Maana yake anayeshindana wewe anashindana na Mungu, kwa sababu Mungu amekuleta hapa kwa ajili ya kusudi lake. Mungu hana mikono, mikono yako hiyo ndiyo yeye mwenyewe. Mungu hana miguu, miguu yako hiyo ndiyo yeye mwenyewe. Kwa nini Paulo anasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Anasema sio yeye anayoishi. Anasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Kwa hiyo unapoletwa duniani hapa, unaingizwa ndani ya tumbo la mama. Sasa tayari unashushiwa kwenye kabila fulani ambalo unaweza kushukia kwenye familia ambayo hawana uwezo. Lakini Mungu anakuangalia hatima yako. Mungu anaanza kufanikisha, kwa sababu anakuletea mtu anakushika mkono, anakuletea mtu anakupigisha hatua. Lakini kunaweza kuwa na upinzani wa kichawi, upinzani wa kishirikina, upinzani kwenye jamii.
Kila ngazi ya maisha haikosi maadui. Hebu rudia tena, kila ngazi ya maisha haikosi. Rudia tena, kila ngazi ya maisha haikosi maadui. Rudia tena, kila ngazi ya maisha haikosi maadui. Usiwachukie maadui. Maadui wameruhusiwa na Mungu wa kutrain uweze kumanuva sawa sawa. Maadui wameruhusiwa na Mungu uweze kuwaona vizuri, uweze kupambana. Ndiyo maana Daudi anasema, na washukuruni nyie adui zangu. Anasema usifikiri kwamba nimeanguka sitainuka tena. Akasema mwenye haki hata kama akianguka mara 7 atasimama tena. Adui amekutega ili uanguke, simama uanze safari tena. Adui anapigana ili usiende, simama uanze safari tena. Yale uliyopangiwa na Mungu hayatabadilika. Kampuni iko mbele yako, promotion iko mbele yako, uongozi uko mbele yako, biashara iko mbele yako. Na kila mtu atakayesimama kufanya vita na wewe atapondwa vipande vipande, na waponda vipande vipande wanaofanya vita na mwili wa Kristo. Hebu sema fyeka! Sema fyeka! Sema fyeka! Kwa hiyo wewe jina lako silijui kwa leo, na kwa vile mlivyo wengi sijui majina yenu, lakini nataka nikwambie neno moja. Mbinguni unajulikana kwa jina la mbinguni, unajulikana kwa kazi uliyotumwa, unajulikana kwa hatima yako, unajulikana hata idadi ya nywele zako inajulikana, hata idadi ya vinyweleo katika mwili wako inajulikana. Una jina la mbinguni wanakuita. Umetumwa duniani kwa ajili ya kazi maalum. Umetumwa wengine Tanzania, wengine Kenya, wengine Burundi, wengine kwenye kampuni, wengine kwenye serikali, wengine kwenye chama, wengine kanisani, wengine kutengeneza madaraja, wengine kama maafisa elimu, lakini umetumwa na Mungu duniani. Na kila mtu atakayekuzuia kufanya kusudi la Bwana atapondwa, atavunjwa. Hebu mtu aseme vunja, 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 vunja. Rudia tena, vunja, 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 vunja. Vunja, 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 vunja. Kwa hiyo wewe umetumwa. Ulipoingia kwenye tumbo la mama yako, maisha yote uliyoyapitia yaliruhusiwa na Mungu ili yajenge tabia itakayokusaidia kwenye siku zijazo. Usilaumu mambo ya nyuma, yatumie mambo ya nyuma ni kama jiwe la kuruka kwenda ushindi ujayo. Ulivyoonewa nyuma, ulivyoteswa, ulivyoumizwa, hiyo haizuii kukaza mwendo kuyafikia yale yaliyopangwa na Mungu mbele yako. Enemies are permitted by God so that you improve your war maneuver. Enemies are permitted by God so that you know how to behave. You don't go up then just to come down and crash. Naongea na mtu sasa kwenye eneo ulilopo. Umepewa na Mungu, umewekwa na Mungu, lakini kuna watu wanajaribu wakushuti ili ushuke chini. Mbingu nzima imekushikilia pale. Narudia, mbingu nzima imekushikilia pale. Sio kwa sababu wewe unaomba sana, hapana. Sio kwa sababu wewe ni mwenye haki sana, hapana. Ni kwa ajili ya jina lake. Amekushikilia pale, maana anajua ukishindwa yeye ameshindwa, ukianguka yeye ameanguka. Na anasema kila silaha itakayotengenezwa juu yako haitafanikiwa. Adui akija kwa njia moja, watapigwa mbele yako kwa njia saba. Na anasema watu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari, watatenda mambo makuu. Mtu apige kelele haleluya! Shout and say hallelujah. Shout and say hallelujah. Na wewe unayenisikia kwenye mtandao, umetoka mbinguni. Hebu nisikize kidogo, sikize kidogo. Kaa. Kuna roho ndani ya mtu. Nikuulize swali. Je, kipofu huwa anaota ndoto? Je, kipofu huwa anaota ndoto? Kwenye ndoto huwa anaota akiwa kipofu au huwa anaota anatembea? Kwenye kipofu huwa anaota ng'ombe. Kwenye ndoto kipofu huwa anaota na ng'ombe. Anamjuaje ng'ombe? Kipofu huwa anaota ndoto, na kwenye ndoto haoti akiwa kipofu. Ana ulimwengu wake anaouona.
Mungu ameweka roho ndani ya mtu. Mtu ataisha sawasawa na alivyopangiwa. Listen to me. There's a destiny. There's a destiny ambayo mtu amepangiwa na Mungu. Siongei tu mambo ya kirohoni. Ile elimu unayopata ni Mungu ananoa hiyo hatima yako uliopewa na Mungu ili uitimize. Lakini kwenye maisha shetani naye ana watu wake ambao na wenyewe wangependa usipenye. Wameweka mageti mbele yako ili kwamba wewe usifikie ambavyo Mungu anataka kufikia. Lakini Mungu mbingu ilishaamua tayari kwamba wewe utafikia mahala fulani. Ilishaamua. It is already decided. Kwa hiyo ulipowekwa ndani ya mwili wa mama yako, baadaye unazaliwa. Mwili ni baba na mama, lakini roho ni Mungu. Umepewa vifaa, hebu sema vifaa vya kukusaidia kutimiza ulichoitwa na Bwana. Kuna wengine wameitwa kuwa viongozi. Uongozi umo ndani yao. Na ndio maana unaweza ukakuta vitoto vidogo vinacheza. Katoto kadogo kengine kamepanda kwenye kiti kanawahutubia wenzake. Lakini wale wenzake na wenyewe wamekaa wametulia. Mtoto mmoja akiinuka inuka kanashuka kanampiga teke moja, kaa chini. Alafu kenyewe katoto kanapanda kwenye kiti kanahutubia. Maana yake ndani yake kana uongozi. Hakajui kwamba huo ni uongozi, lakini uongozi. Unakuta katoto kadogo kameng'ang'ana na magari pale, mara kaendeshe kushoto, mara kulia. Nikwambie jambo, ukileta vifaa vya michezo, ukaleta kwa mfano vifaa vya carpenter, vifaa vya mechanics, vifaa vya electronics, ukaleta na mabibilia pale, ukaleta vifaa vingi vya kuchezea watoto, ukavimwaga chumba hiki chote, alafu ukawaingiza watoto, utajifunza jambo la ajabu. Kuna mtoto hataenda kwenye vifaa vya carpenter, haiko interested. Kuna mtoto ataenda kwenye matofali, utaona ameanza kupanga matofali, unaanza kujua huyu ni mhandisi wa civil ajaye. Kuna mtoto ataenda kwenye vyuma, anaanza kuchezea vyuma, unajua huyu ni mechanical engineer ajaye. Utaona kuna mtoto ameanza kuchezea matoi ya biashara, utaona kuna BCom hapa. Kuna vitu vimewekwa ndani ya Mungu na ndani ya watu na Mungu ambavyo huwezi kuvibadilisha. Hakuna mtu anaweza kushindana na kile kilichowekwa yako ndani ya Mungu. Utafanikiwa, utaenda mpaka mwisho, utavuka mpaka ng'ambo, utamiliki unachotakiwa kumiliki, utasafiri nchi unayotakiwa kusafiri. Iko nchi inakusubiri, iko biashara inakusubiri, iko kazi inakusubiri, iko ndoa inakusubiri. Utastawi kwa jina la Yesu. Mtu apige kelele haleluya! Hatima inaanzwa na Mungu. Hatima inaanzwa na nani? Na Mungu. Mimi nakumbuka nilikuwa nasoma sekondari, tena olevo, niko form 2. Sina uwezo wa kulipa ada ya shule, na ada ya shule ilikuwa ni shilingi 1500 kwa mwaka. Sina uwezo. Nimemwazima rafiki yangu yuko hai leo, nikamwambia niazimishe baskeli yako, alafu baskeli haina breki, na kwenda kutafuta ada ya shule shilingi 1500. Nimeshushiwa mahala ambapo 1500 haipatikani. Na kwenda na kwenda na kwenda, nikafika kwenye mtelemko, hiyo baskeli imekata breki, ikashuka, hujawahi kuona, ikateremka, na ni kwenye lami yenye mashimo mashimo, nalala kushoto, nalala kulia, nalala kushoto, nalala kulia. Wazo likanijia, hapa nimekufa. Nikachukua mguu wangu nikaweka kwenye tairi ya mbele hivi ili kupunguza breki. Ile sore ya kiatu ikaliwa, ikafyatuka, ikadondoka chini. Mguu ukachomeka na tairi vibaya sana. Baskeli ndikakazana sasa. Nikachukua mguu mwingine nikaweka tena, sore ikafyatuka, nikachomeka, nikabaki sasa miguu imechomeka, baskeli inakwenda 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 inakwenda. Nikajua kwisha mtu hapa, mpaka nikaanza kulia, nalia, nakwepa basi hapo, nakwepa lori hapo, najua kwisha mwalimu. Nikaenda kuteremka kule chini, nikaanguka kwenye majaruba ya mpunga, pwa! Nikalala mle kwanza, nimetoa kichwa juu hivi. Baadaye nikatoka na baskeli yangu nikaanza kusukuma, miguu yote imechubuka, kila mahali natoka damu. Napenda namkuta kwa mkuta dada yangu, namwambia dada, nisaidie tu shilingi kadha wa kadha nikalipe ada ya shule. Dada akaniambia, mdogo wangu nina shilingi 100 tu. Akanipa hiyo 100.
Niko hoi, nikarudi kwa mguu umbali mrefu hujawahi kuona. Lakini baada ya miaka 20 baadaye, miaka 20 baadaye, kwenye mteremko ule ule niliyopita nalia, nilipita pale na miliki helikopta ya kwangu na paa kwenda juu, na uambia mteremko, sasa ilikuwaje ukanitesa nyakati zile? Unaona Mungu alichokupangia, mateso yanaweza kuja, dhiki inaweza kuja, taabu inaweza kuja, magumu yanaweza kuja. Usife moyo, songa mbele, usiumie, songa mbele. Haleluya. Najua kupungukiwa, najua kuwa nacho, najua kudharauliwa, najua kuchekwa, najua kushinda, najua kuumizwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu na kutia moyo. Siku ya leo usife moyo. Wakikusema songa mbele, wakikutukana songa mbele, wakikudharau songa mbele, wakileta fitina songa mbele, wakikung'ong'a songa mbele, wakikuzomea songa mbele. Akatae baba, akatae mama, akatae kaka, akatae dada, wewe kaza mwendo, songa mbele. Liko jambo kubwa mbele yako. Wakikuzomea songa mbele, usibadilike badilike, songa mbele. Kuna jambo limewekwa mbele yako, iko kampuni mbele yako, iko biashara mbele yako, uko utawala mbele yako, iko kazi mbele yako. Kaza mwendo. Jeshi lijapojipanga kupigana na wewe, usiogope. Neno moja nimeitaka kwa Bwana, nalo ndio nitakaolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu unatoka katika Bwana, yeye akulindaye wewe hata lala wala hata sinzia, aliye mkuu wa Israeli. Mungu ameagiza jeshi wakulinde, hautajikwaa mguu wako katika jiwe. Songa mbele, usiogope, songa mbele. Haleluya. Raba kapasaka. Mwambie mwenzako songa mbele. Usibadilishe msimamo wako kwa sababu ya watu. Nyoka pale, pita katikati yao, kanyaga vichuguu vyao, kanyaga uchawi wao, kanyaga vibuyu vyao, kanyaga vibweka vyao, kanyaga fisi wao, kanyaga punda wao, kamata nyungo zao, kanyaga kwa jina la Yesu. Yale uliopangiwa lazima yatakuja. Wewe ni tajiri mbele ya macho ya Bwana. Wewe ni mbarikiwa mbele ya macho ya Bwana. Wewe ni kiongozi mbele ya macho ya Bwana. Waache wazungumze, wewe songa mbele. Waache waseme, wewe songa mbele. Tunawakamata kwa pamoja wote waliofanya vita juu yako, tunawakusanya, tunawaponda ponda, tunawavunja vunja, tunawapasua pasua, maana wewe ni chombo cha Bwana cha saa ya mwisho. Waponde, wavunje, tawanyika, na wewe utastawi na wanao mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Haleluya, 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 haleluya. I say there is nobody who will be able to stand against you successfully. If God has called you, God will always confirm your call. Mungu kama amekuita atathibitisha wito wako. Wale wanaopigana wewe baada ya muda watakatika vipande vipande. Hautawaona waliofanya vita juu yako, asema Bwana wa majeshi. U nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabel? U nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabel? U nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabel? Utakatika vipande vipande. Nimekuita kuwa chombo kikali cha kupurura wakati wa mwisho. I have chosen to follow Jesus Christ. Nimechagua kumfuata Yesu. Namfuata kwa moyo wangu. Yesu hajagawanyika. Yesu ni yule yule jana na leo. Yesu hana dini, Yesu hana dhehebu, Yesu ni kwa ajili ya wote. I have chosen to follow Christ and Christ alone. Yamakapa setetetete kapa. Unayo hatima. You have a destiny which is designed by God. You will become what God has intended you to become. No matter what the people say, no matter what the people do, no matter how many people opposes you, you will become who God wants you to become. Narudia tena, utakuwa yule ambaye Mungu amepanga uwe.
Haijalishi watu wangapi wanakataa. Wanavokataa wanakusaidia kuongeza mwendo. Wanapokataa wanakusaidia kupiga vita. Useme kama Mtume Paulo, vita nimevipiga, imani nimeilinda. Lazima upige vita. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, simameni mkiwa mmefungwa kweli kiunoni na dirii ya haki kifuani na chapewa ya wokovu, na mkiutwaa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mpeni Bwana makofi, glory. Rabakapasatata hera mama kapasata rabakapasetete hera baba papasata hira mama mama sapakapa riabakapasapa. Na wafyeka na wateketeza na wateka nyara na wakamata kwenye ulimwengu wa roho. Kamata adui wa Tanzania, kamata adui wa rais wetu, wakamate kwa jina la Yesu. Shando koposatata heramama heriama mama mama. Adui wa rais wetu ninawakamata, adui wa rais wa Tanzania ninawakamata, adui wa taifa Tanzania ninawakamata, adui wa uchumi wetu ninawakamata, adui wa taifa letu ninawakamata, na kukamata kwa mikono ya chuma na kukunja kunja vipande vipande na kutupa kwenye giza la milele. Tanzania istawi, Watanzania wastawi, taifa listawi kwa jina la Yesu. Na kamata kuanzia sasa mashetani wote waliovaa sura ya wanadamu, mashetani wote waliovaa sura za wanadamu, na kukamata na kufyekelea mbali na kukunja kunja kwa jina la Yesu na kutupa mbali. Watu wote sema amen.
Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi.
Msalaba mbele, dunia nyuma.
Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sitarudi mimi, sitarudi.
Baba na mama wakiniacha itakuwaje?
Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama
Sitarudi nyuma,
sitarudi,
sitarudi, sitarudi, sitarudi. Kila mtu asimame. I ask you to keep standing. I humbly request you to keep standing. I want to say, Tanzania as a country, We have unquestionable destiny that is planned by God. This nation will rise to become a great nation on earth. And God will use you to become who God wanted you to become. Nirudie tena kwa maneno haya. Tanzania ni nchi ambayo hatima yake iko mikononi mwa Bwana. Na siku za mwisho Mungu ataitumia hiyo nchi. Na wewe Mungu atakutumia kutimiza wito uliopangwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu. Na hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za mara matoto sokosha tata. Baba, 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 Baba wa yaliyo juu, Baba wa yote wako, ninawakinga na magonjwa mbalimbali, na wakinga na magonjwa ya coronavirus, kwamba kila anayekutumaini wewe hataaibika, hatakufa, hataathirika. Umesema kama vile Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake. Natamka kuanzia sasa kama mwana wa Mungu, mwali wa moto, ulinzi wa Mungu uzunguke wewe uliyeinua mikono mahala popote. Natangaza kuanzia sasa, hautapata magonjwa, hautaathirika na corona, hautaathirika na ukimwi, hautaathirika na magonjwa ya namna yote. Na amuru uhai wa Mungu uende pamoja na wewe, uzima wa Yesu uende pamoja na wewe. Pokea uzima, pokea uhai, pokea nguvu, pokea faraja kwa jina la Yesu. Natamka kuanzia leo, umepita kutoka mautini, umeingia uzimani. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na taifa lako, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, namwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namwombea na makamu wa rais, namwombea na waziri mkuu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uwasaidie hawa, msaidie Mama Samia Suluhu Hassan, mpe nguvu ya kuliongoza taifa hili na Watanzania, ili kila mtu afikie hatima yake. Najua Mungu umeipima nchi hii na umeiona inatosha. Umemweka Mheshimiwa Rais ili awalinde Watanzania na awaongoze Watanzania kwenye hatima iliyojaa asali na maziwa. Ninaomba kwa ajili ya rais, mlinde Mheshimiwa Rais, mlinde makamu wa rais, mlinde waziri mkuu, watunze, mlinde jaji mkuu, watunze kwa jina la Yesu. Naomba uwainue wawe nguzo ya taifa, uwainue wawe msaada wa taifa kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na watu wote katika taifa hili wenye nia ya kuliharibu taifa na kufyeka na kuteketeza na kushusha chini kwa jina la Yesu. Shuka kuanzia leo, natengeneza anguko la watu wote wenye nia mbaya na taifa letu. Anguka kuanzia sasa, poromoka kuanzia sasa. Na poromosha afya, na poromosha uhai, na poromosha hadhi, na poromosha kila kitu ulicho nacho. Kama una nia ya kuangamiza taifa, yeyote aliye na nia ya kuangamiza taifa letu, tunayemjua na tusiyemjua, na amuru poromoka, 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 dondoka, dondoka, dondoka kwa jina la Yesu. Nasema poromoka, poromoka kwa jina la Yesu. Nasema poromoka, na mporomosha na kuporomosha wewe, na kuporomosha wewe, na kuporomosha uliye na nia mbaya na taifa, na kuporomosha uliye na nia mbaya na taifa, na kuporomosha. Poromoka, poromoka, poromoka. Naweka uozo kwenye afya yako, na poromosha cells za mwili wako, na poromosha DNA zako, na poromosha tishu zako, na poromosha organi zako, na poromosha uso wako. Na amuru kama mwana wa Mungu kuanzia sasa, poromoka, poromoka, poromoka. Na watu wote wajue uliporomoshwa na Bwana, uliporomoshwa na Bwana, uliporomoshwa na Bwana. Lakini rais wa Tanzania na makamu wa rais wa Tanzania na waziri mkuu wa Tanzania na jaji mkuu wa Tanzania na viongozi wengine wema wang'ae kama nyota ya asubuhi, wang'ae kwa jina la Yesu, wang'ae kwa jina la Yesu. Na Watanzania wote, Tanzania yote, Tanzania yote, nimekuombea. Mtanzania, nimekuombea, utakuwa salama, tena salama kweli kweli. Utalala usingizi wako salama na hata patikana wa kukutisha. Inuka e Tanzania, inuka na watu wako, inuka na mali asili yako, inuka na madini yako, inuka na Watanzania wote, makabila 120.
Ung'ae kwenda kwenye hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Na wote waliofanya vita juu ya kanisa, poromoka kuanzia sasa. Naweka uozo na kupaka kinyesi mbele yako. Kila utakapozungumza watu waone hufai, na kupaka kinyesi na poromosha adui wa Bwana. Poromoka, hebu anza kuwaporomosha na poromosha kila adui wa Mungu kwa jina la Yesu. Poromoka, poromoka, poromoka kuanzia leo. Afya iporomoke, mapato ya poromoke, familia iporomoke, kazi yako iporomoke, na kuporomosha wewe, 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 na kuporomosha, na kuporomosha. Poromoka kuanzia sasa. Nasema poromoka. Heraka patata herama herama mama mama mama. Mwana wa Mungu anasema poromoka, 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 poromoka usingizini, poromoka kwenye gari, poromoka ukiwa unaendesha, poromoka ukiwa unaongea, na kukatilia mbali adui wa Tanzania na ustawi wa watu wake, katilia mbali kwa jina la Yesu. Na muinua rais wetu na makamu wa rais wetu na waziri mkuu na mahakama zote, muinuke na kung'aa kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote waseme amen. Watu wote waseme amen. Watu wote waseme amen. Watu wote piga makofi, piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Asante Yesu. Anza kusema asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tunakushukuru Bwana Yesu. Hallelujah. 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 Yesu, Yesu namwamini, nimemwona Yesu yu ahadi zake kweli, ahadi zake. Yesu, Yesu namwamini. Twende. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti, nimemwona thabiti. Yesu, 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 Yesu yu ahadi zake kweli, ahadi zake kweli, ahadi Yesu, Yesu namwamini. Haleluya. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu ahadi zake kweli, ahadi zake, ahadi zake kweli, ahadi zake. Sema tena, ahadi zake, ahadi zake. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea, nafurahi nimekutegemea. Yesu mpendwa, na uwe nami daima, uwe nami daima. Rudia tena, nafurahi kwa sababu nafurahi kwa nimekutegemea, nimekutegemea. Yesu mpendwa, Yesu mpendwa, uwe nami daima, uwe nami daima. Yesu, Yesu namwamini, Yesu, Yesu na nimemwona thabiti, nimemwona thabiti. Yesu, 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 Yesu yu thamani, ahadi zake, ahadi zake zikoje? Ahadi zake, ahadi za Yesu zikoje? Ahadi za Yesu zikoje? Ahadi zake kweli. Naomba ukae. Kwa hiyo unapoletwa duniani unafikishiwa kwenye familia. Familia hiyo inaweza kuwa ya Kikristo.
au ya Kiislamu au ya Kibahai. Lakini Mungu haoni dini. Mungu anaona watu. Kwa hiyo unapoingia ndani ya tumbo la mama yako, Mungu amekupa mandate. Hebu sema mandate. Amekupa power to become who God wanted you to become. Kunakuwa na vipawa ndani yako, wazungu wanasema talents or gifts, ambazo zinakusaidia kupush forward ili uwe kama Mungu alivyotaka. Na unapofika duniani hapa unaanza kusoma shule ili kuendeleza kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Shuleni pale unakumbana na misukosuko ya kukufanya usisome ili usiwe ambavyo Mungu anataka uwe. Mungu anafungua milango bila wewe kutegemea, unapenya. Unafanikiwa kusoma. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yako kuna kusudi la Mungu. Watumishi wa Mungu wote, watumishi wa serikali wote ni watumishi wa Mungu kwa habari ya mambo ya mema, kwa sababu wao wanafanya kazi ili tupate maji, wao wanafanya kazi ili tupate umeme, wao wanafanya kazi tupate hospitali, wao wanafanya kazi tupate mabarabara. Na wao wanakuwa wameitwa na Mungu. Mungu ameweka wito ndani yao ili kuifanya nchi inawiri na kustawi. Na wale walioitwa na Mungu, hata kama ungewapinga namna gani, hatima yao imeshapimwa na Mungu tayari. Kwa kadiri unapowapinga ndivyo unapowa recharge. Hebu sema recharge. Kuna watu unapowapinga kuna kitu kinakuwa ndani yake. Kama alikuwa anaomba masaa 3, anahamisha masaa 7 kwa siku. Kwa hiyo kwa mtu aliyeokoka ukimpinga unamnoa. Hebu sema unamnoa. Hebu sema unamnoa. Jana yangu ni tofauti na kesho yangu. Jana yangu ilikuwa butu kiasi, lakini kesho yangu inakata vibaya sana, kwa sababu nimenolewa. Yule mtu aliye hapa na kuomba usiwe na hasira na mtu, waache wakunoe, waache wakutengeneze, waache wakunoe, ili miaka ijayo uwe unafyeka mara moja mtu anadondoka, unafyeka mara moja jitu la kuzimu linadondoka. Hebu sema fyeka. And I say again, in case you don't understand, you are what God has intended you to be. And you are not becoming what God has intended you to be today. You became what God wanted you to become before you left heaven to come here on the earth. Your mother and your father were just made by God as a tool to bring you here on the earth. But God, in any name you mention, whether Allah, whether Jehovah, but God, Mungu utamtaja kwa jina yoyote. Wewe haui kama ulivyo kwa sababu shule imeamua. Ulisoma na watu wangapi na leo wako kijijini? Ulisoma na watu wangapi na leo ni vilema? Ulisoma na watu wangapi na leo wako hoi? Mungu alikusudia wewe. Aliweka kitu ndani yako wewe. Kitu kile kuna wengine kinaanza kwenye umri wa miaka yako 20 na wengine kinaanza kwenye umri wa miaka yako 30 na wengine kinaanza kwenye 40 na wengine kinaanza kwenye 50 na hata kwenye 60 kinaanza. Kinakuwa ndani yako, kuna kitu kimewekwa na Mungu, kama kimepoa, kimetulia, mpaka apatikane mtu wa kukichokonoa. Wazungu wanasema provocation, wa kukichokonoa. Akikuchokonoa na unaanza kuamka. Na ndio maana hata leo unaangalia ibada hii. Ibada hii imeandaliwa na Mungu kuamsha kilicho ndani yako, kuamsha kiu yako, kuamsha matumaini yako, kuamsha mwelekeo wako. Kuna watu wanaowaza kwamba because you had no chance to attend university, you are a gone case. My perspective, my interpretation, and my opinion and my judgment is not that you are a gone case. No. You are something precious that is coming. Kuna watu wanawaza kwa sababu wewe hukusoma chuo kikuu umekwisha. Tafasiri yangu, hukumu zangu, mawazo yangu, mpangilio wangu unaonyesha wewe sio kwamba umekwisha. Hapana, Mungu anainua watu hatua kwa hatua. Kuna wengine kwenye miaka yao unafika 30, Mungu anakushika mkono. Wengine 40, Mungu anakunyanyua. Wengine 50, Mungu anakunyanyua. Wengine 60, Mungu anakunyanyua. Hakuna umri ambao Mungu amechelewa kushika mkono mtu, wala hakuna familia ambayo iko mbali sana kushikwa mkono na Mungu, wala hakuna familia ambayo Mungu hawezi kushika mkono, wala hakuna kabila. Leo ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu ananyosha mkono wake chini ya shimo lililowekwa, anakunyanyua kutoka shimoni, anakuketisha na wafalme kwa jina la Yesu.
Can I suggest something? Can I suggest something? Some people say, when you have nothing, you have gone nowhere, you have done nothing, so your life is predictable. And I say no. There's no life that is predictable provided you are alive. Anything might happen. Okay? Just. Ukiwa hai, mtu anasema huyu jamaa hata kusoma hajasoma, hata wazazi hana, hata mume hana, hakuna anayempenda, watu wote wamemgeuzia mgongo. Kwa hiyo huyu mwisho wake unatabirika. Nakwambia, ili mradi mtu yuko hai, mwisho wake hautabiriki. Anaweza kuwa chochote ambacho hujawahi kuwaza. Narudia tena, anaweza kuwa chochote ambacho hujawahi kuwaza. Mungu ameweka kitu ndani yako. Mbegu iliyopandwa na Mungu ndani ya mtu, ukiing'oa utakatika viuno. Mungu amepanda mbegu ya ustawi, bado kachanga. Hata mbuyu unapokuwa unaota hauna tofauti kabisa na mchicha. Ukiona mbuyu ni kama mchicha, lakini baada ya miaka 40 kukata mbuyu unahitaji vifaa. Iko mbegu imepandwa ndani yako na Bwana, mbegu ya ustawi, mbegu ya haki, mbegu ya mafanikio, na haitaweza kung'olewa kizazi baada ya kizazi. There is nobody who will be able to uproot what God has invested in you. Nobody. I say nobody. I say again, nobody. Somebody shout and say, nobody. I say no one shall be able to uproot what God has invested in you. Whether a king, whether a prime minister, whether a pastor, whether a bishop, whether a witch doctor, whether a magician, there be no one who is able to uproot what God has put in you. You are what God wants you to be. You become what God has intended you to become. You are a warrior. You are a victorious in Jesus' holy name. Unamtisha nani? Hatutishwi sisi. Tumejengwa kwenye mwamba na milango ya kuzimu haitatushinda. We are built on the rock and the heaven backs us up. I stand on the authority of the word of God to declare that we are immovable. Ninasimama katika mamlaka ya kimungu kutangaza kwamba hatutaondoshwa kizazi hadi kizazi. Biashara yako haitaondoshwa kizazi hadi kizazi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mtu anaweza kuwaza, hujasoma, huyo hajasoma, huyu hakwenda chuo, huyu alikataliwa na mchumba wake, ndoa ikavunjika, huyu watu hawampendi, kwa hiyo hatafanikiwa. Mambo ya Mungu hayaendi hivyo. Ukimwona mtu amepinda zaidi, ana hatima kubwa zaidi. And this is my philosophy. And this is my philosophy. Listen, for those who are listening me, listen, monsters and scorpions and beasts of darkness. Majitu yenye vichwa 100, nge, nisikilizeni, na nyoka wa maisha ya watu. Ukipewa na Mungu ahadi kubwa, unakuwa na matatizo makubwa kabla ya utimilifu wa hiyo ahadi. A million dollar promise will always attract a million dollar promise, a million dollar problem before a million dollar promise. When God has intended to use you, so many monsters will perceive where you are going. Mungu akitaka kukutumia, kuna mijitu ya kichawi. Inapoangalia hivi inaona huyu anakoelekea. Sasa inasimama pale mbele kuzuia unakoelekea. Waambie mtafyekwa mpaka mbaki visiki kwa jina la Yesu. Huwa iko hivyo. Wako watu dunia hii ambao wana mimacho yao, wakikuona wewe unavyokwenda wanaona yule anaelekea pahali, alafu wanaanza kukaa kwenye njia yako ili usipenye. Wao hawajui kwamba ile kiu iliyowekwa ndani yako ya biashara Au kiu ya kupata pesa au kiu ya kutetea watu imewekwa ndani na Mungu. Kwa maneno mengine ni kwamba ni Mungu anatenda kazi ndani yako bila wewe kujua, na wao hawajui. Anayeshindana wewe anashindana Bwana. Leo I push you to your destiny na kusukuma kwenda kwenye hatima yako. Run to your destiny, run with your family, run with your country, run with your vision, run, you will make it. And I push you tonight to your destiny. I say run, I say run to your tomorrow, I say run to your greatness, I say run to your greatness in Jesus' name. Kila aliyenisikia leo, umeshakuwa vile Mungu alivyopanga kuwa tayari. I say again, aliyenisikia leo, umeshakuwa vile ambavyo Mungu amepanga uwe. Human wisdom cannot challenge the wisdom of God. God is supreme and he stands to correct every human affairs. And I stand on the authority of the word of God. I say no. I will stand time to time, generation to generation, to stand for the country and for my people and for everybody alive. And because I've been mandated by heaven, mbingu imeniagiza kusimama na wewe, kusimama na afya yako, kusimama na uzima wako, kusimama na kesho yako. Yuko mtoto atazaliwa ambaye watu wangependa afe kabla hajazaliwa. Kisha nikaona joka kubwa jekundu limesimama mbele ya mama aliyekuwa karibia kuzaa, likisema limle mtoto atakayezaliwa. Na mtoto alipozaliwa akachukuliwa akanyakuliwa mpaka mbinguni. Liko jambo linataka kuzaliwa kwako, wamejiandaa kulitafuna na kulimaliza. Ninaamuru unyakuliwe, utunzwe juu na Bwana, unyakuliwe, utunzwe juu na Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Kesho nitakuwa hapa Jumatatu, nitakuwepo wiki yote nzima, wiki yote nzima nitakuwepo. Mtu yote aliye mgonjwa, aliye na shida, aliye na dhiki, aliye matatizo, njoo tusaidiane. Nitakuwepo hapa. Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha. Mwangalie jirani yako. Mwangalie, mwambie mimi ni yule Mungu aliyepanga niwe na hakuna mtu akuzuia. Rudia tena, mimi ni yule Mungu aliyepanga niwe na hayupo akuzuia, kwa jina la Yesu. Hebu sema na wafyeka wachawi na waganga na nyoka na majitu na nge wote wanaosimama mbele yangu, na watia upofu kwa jina la Yesu. Ninapenya kwenda mwisho wa maisha yangu. Nitastawi mara ya kwanza, tastawi mara ya pili, tastawi mara ya tatu, tastawi mara ya nne, tastawi mara ya tano, mara ya sita nitastawi, mara ya saba tastawi. Mimi ni taifa la Tanzania. Rais atastawi, makamu wa rais atastawi, waziri mkuu atastawi, Watanzania watastawi katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Kwa mtu aliye mgonjwa mahala popote, kwa mtu aliye mgonjwa, nataka kuachia uponyaji uje kwako. Mungu wetu anaponya. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 53 kuanzia mstari wa 3. Alidharauliwa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Tulimdhania ya kwamba amepigwa na kuteswa na Mungu, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Zaburi 107 mstari wa 20. Hulituma neno lake, huwaponya na kuokoa na maangamizi yao yote. Mathayo 8 mstari wa 16. Ilipokuwa jioni, wakamletea watu wote waliokuwa wagonjwa, vilema, viziwi, viwete, waliopooza, akawaponya kwa neno lake, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa ajili ya dhambi tuwe hai kwa ajili ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Kwa maneno haya unapokea uzima. Imeandikwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mungu hajabadilika, unabadilika wewe, lakini Yesu wetu yuko pale pale. Anaponya leo, anafungua leo, anatoa amani leo. Tanzania usiogope. Tanzania usiogope. Tanzania usiogope. Ondoa uoga, utakuwa salama. Tumepita kutoka mautini, kama taifa tumeingia uzimani, asema Bwana wa majeshi. Naomba kwa ajili ya mtu aliye mgonjwa, ugonjwa wote popote pale, kwa jina la Yesu ninaamuru afya kwa ajili ya mtu huyu anayeumwa ugonjwa wa aina yoyote. Uwe na afya kwa jina la Yesu. Ninaagiza afya ya kutokea mbinguni ikuvae, uwe na uzima kwa jina la Yesu. Naamuru virus wa corona kwenye mwili wa mtu, I command you die now kwa jina la Yesu. Ninaamuru corona virus, ninaamuru magonjwa ya moyo, ninaamuru kisukari, ninaamuru magonjwa ya damu na magonjwa aina yote. Nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru pokea uzima. Nasema mwili wako uwe na uzima. Yeyote anayenitazama kuanzia sasa, pokea faraja. Hautakufa, utaishi. Uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Usiogope chochote, songa mbele, fanya kazi yako kwa jina la Yesu. Pokea uzima, na watu wote waseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Na waomba Watanzania wote, usiogope. Woga ndiye adui. Usiogope, simama imara, mtumaini Bwana. Omba kwa dini yako, omba kwa dhehebu lako, tumaini Bwana, muamini Bwana. Nina hakika kabisa tumetoboa kwa jina la Yesu. Umetoboa kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Pigie Bwana makofi mengine. Tumtolee Bwana sadaka zetu. Shika sadaka yako mkono wako wa kuume, tumtolee Mungu. Kwa wale ambao unatutazama kwenye mtandao, unaweza kumtolea Bwana sadaka kupitia namba ya Tigo Pesa unayoiona kwenye screen, au namba ya M-Pesa unayoiona kwenye screen, au namba ya Airtel Money unayoiona kwenye screen. Ni jambo zuri kujifunza kumtolea Mungu kwa sababu ya baraka ambazo amekupa. Mungu wetu ni Mungu wa faraja. Kanisa lolote linalofanya uogope na uwe mdhaifu sio kanisa la Yesu. Kanisa la Bwana linakupa ujasiri wa kuiface kesho. The church of God gives you confidence to face tomorrow. Any church that makes you fear, kanisa linalofanya uogope, uwe na hofu. Mungu hakutupa roho ya woga. Mungu ametupa roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Hatukupokea roho ya hofu ya utumwa iletayo hofu. Tumepokea roho ya kufanywa wana. Ni majasiri sisi. Sisi ni majasiri sisi. Na Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba. The righteous are bold as a lion. Usiogope, hakuna baya litakupata. Mimi mwenyewe nimekuwepo hapa tangu miaka na miaka. I have stood against shadows of death. No harm comes near my tent and no pestilence comes near my family. Mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia hemani mwako. Amini maneno ya Mungu. Usiamini ripoti za wanadamu. Amini maneno ya Mungu. Believe the word of God. Watu wanakufa wakiwa ndotoni. Unalala afu huamki. Watu wanakufa wakiwa wanakula chakula. Kufa sio issue. Mungu akiamua ufe, utakufa ukiwa unatembea. Uhai unalindwa na Bwana. Maandiko yanasema Mungu asipoilinda nyumba, wanaolinda wanakesha bure. Na Mungu asipoijenga nyumba, wanaojenga wafanya kazi bure. Mungu anakulinda wewe unayenisikiliza kwa jina la Yesu. Mungu anakujenga wewe na familia yako kwa jina la Yesu. Usiogope. Unatoa sadaka yako kwenye Airtel na kwenye Tigo na kwenye M-Pesa. Popote pale unaponisikia, mtolee Mungu sadaka. Ukimtolea Mungu sadaka, unaunganisha na neema iliyopo hapa.
You connect to the grace that God has given us. And there's nothing to worry about. If there was anything to worry, I would have told you. Kama liko jambo la kuogopa ningekwambia. Kwa sasa hivi hakuna la kuogopa. Tuko vizuri. Na Yesu Kristo amekuatamia kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Hakuna baya itakupata. Na hiyo ndio imani yetu sisi. Tumejengwa juu ya na kwenye imani hii hakuna wa kutuyumbisha. Kwenye imani hii kwamba Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa juu mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, kutokea kule atarudi kwa hukumu walio hai na waliokufa, na kwamba anaponya magonjwa yote, hakuna wa kutuyumbisha. Ota pembe mpaka mbinguni, lakini sisi tunasonga mbele. Amen, amen. Amen, amen. Kwa yule mtu ambaye unataka kumtolea Mungu sadaka, tolee Mungu sadaka kwa namba hizo pale. Kama unataka kuzisikia namba kwa wale wanaosikiliza redio, rudisha redio. Namba ya Tigo unaweza kutoa kwenye 0654 80 80 36. Narudia tena namba ya Tigo 0654 80 80 36. Wale ambao ungependa kutoa kwenye namba ya Airtel, namba ya Airtel, kama unapenda kutoa kwenye namba ya Airtel, wacha nikusomee namba hii ya Airtel. Airtel ni 0787 48 58 11. 0787 48 58 11. Na kama kuna mtu anataka kutoa kwa namba ya M-Pesa, na yenyewe nikutajie. Kama unataka kutoa kwa namba ya M-Pesa ni 0763 43 20 25. 0763 43 20 25. Unaweza kumtolea Bwana sadaka yako. Mungu akubariki sana. Nikuombee kabla hujatoa. Baba, namwombea huyu anayekutolea wewe sadaka ili aungane na baraka hii, na amuru umbariki wewe unayetoa sadaka kuanzia sasa hivi. Uwe na afya, uwe na uzima, ulindwe na Bwana, upewe ndoto ya kuiona kesho yako, upewe maono ya njaa ya ukuu katika nchi, upewe maono ya kiu ya kusoma na kusonga mbele, na mambo yote uliyoyapanga kwenye maisha yako yatokee. Wewe unayemtolea Bwana sadaka, adui zako wadondoke mmoja mmoja kwa jina la Yesu. Kuanzia mwezi huu hesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwaka unaisha hawapo wote. Utawatafuta waliofanya vita juu yako, hautawaona, asema Bwana. Mungu anafanya jambo litakalomfanya kila mtu atakayesikia atoe machozi. Ninaagiza kuanzia sasa, umepenya, umepenya kwa jina la Yesu. Unapomtolea Bwana sadaka, Mungu akustawishe, akulinde, akupe afya, akupe uzima wewe na watoto wako. Iwe agano. Na iamuru baraka ya Ibrahimu ya kuonyeshwa nchi na kumiliki. Na iamuru baraka ya Yakobo ya kumiliki mali za Labani. Na iamuru baraka ya Isaka ya kuletewa mke bila kuhangaika. Na iamuru baraka ya Musa ya kuvuka mto Jordan. Na iamuru baraka ya Henok ya kubebwa kwenda mbinguni, ubebwe kwenda juu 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 zaidi. Na iamuru baraka ya Eliya ya kuwachinja manabii wa Baali. Na iamuru baraka ya Elisha ya kuzungumza na Naaman na akapona. Na iamuru baraka ya Petro ya kumfufua Lazaro. Na iamuru baraka ya Paulo ya kushuka juu ya dirisha kwenye kikapu. Baraka zote zikufuate, uwe hai, uwe mzima, ulindwe, uwe mtu mzima mwenye afya mpaka uone watoto wa watoto wako katika jina la Yesu. Uishi uone watoto wa wajukuu zako. Narudia tena, utaishi uone watoto wa wajukuu zako katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi. Amen.